Naam, karibu sana mwanamichezo, nikutana na Mukhtar Haji, ni mmoja wa watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii. Jina langu Shabani Bushiri, nyuma ya kamera Mahala Bakari. Leo tumekutana kwa ajili ya kuzungumza ya kimichezo yale. Leo Simba Sport Club anacheza na TRA hapa hapa KMC. Mukhtari, my brother, kwema?
Ah, kwema alhamdulillah, nashukuru Mungu bwana.
Nyama.
Ah, unyama mwingi sana, tumekuja kushangilia timu yetu hapa, mnyama kabisa, mtu mbadi. Ya, tumekuja kumshona TRA.
Kwa mara nyingine unafikiri kama utamshona kweli leo?
Of course yule da huku ana nguvu, nguvu ipo kwao huko. Lakini huku mtaani kwetu amekuja kuja kumuonesha mitaa ya Dar es Salaam ikoje.
Nimekutana na Christina Mwagala pale, msemaji wa KMC, wa TRA kwa mradhi. Amezungumza kwamba leo anaziona goli tatu mnyama akitandikwa. Wewe unasema kwamba mnashinda leo. Semaji ameona kitu yule.
Ah, mimi najua anaenda kama mtabii tambi tambi, sawa. Yeye kaziona zile tatu zinageuka kwake. Leo hii hawezi kupinduka wewe. Yaani apinduke kwa mnyama, mtu ambaye nina mfungaji bora duniani. Wewe kuwa na heshima wewe na mwalimu Gomez Mtumbadi. Kuwa na heshima wewe. Aha, yule kazi anayo. Chukua neno hili. Leo hii kazi anayo. Tunataka kumuonesha wanaume wa kazi yetu ikoje. Yeye akiwa kwako atamba, huku kwetu sisi hatuongei sana. Sisi hatuongei, tunataka tuone mpira. Na hii Simba hii ukiwa na stress njoo leo uone wachezaji wetu wanavyocheza mpira kazi hapa.
Aisha stress.
Stress za hii ni timu hodari ndio hii hapa hii kakangu. Leo hii TRA kazi anayo. Wale wazee wa AI kazi wanayo.
Kuna mwamba anaitwa Chobedo, kuna ni miongoni mwa wachezaji ambao ni hatari sana kwa sasa.
Yule winga wa zamani.
Ha?
Yule winga wa zamani.
Mimi namuona sasa hivi anacheza, zamani wake sijauona.
Yule anajiuza.
Sasa kama zamani mbona Simba mna
Nisikie vizuri, kauli moja, yule anajiuza, sawa. Unajua kujiuza sio kujiuza vile unavyoona yeye. Kujiuza maana yake anaonesha uwezo wake, si unaelewa? Lakini huwezi kuonesha uwezo mbele ya Simba Sport Club. Watu ambao tunaliwaza ili kombe. Wewe unaoneshaje uwezo? Ameshindwa kuonesha uwezo ndugu yao ule. Wakariakoo aje kuonesha mtu ambaye anatoka mbali huko. Anapanda mabasi ndio anakuja huku. Awe na heshima. Leo hii tumuoneshe mpira kazi.
Chobedo hana mechi ndogo mzee.
Nasemaje? Leo hii kwanza ni mechi hii ni mechi ngumu, ni mechi ambayo ina ushindani mkubwa sana, lakini sisi Simba tunahitaji tupate matokeo na tutapata matokeo pale papa hapa KMC kwenye uwanja wetu.
Tunaona mwendelezo wa Clatous Chota Chama kunyanyua tuzo na tuzo na tuzo na tuzo. Tumemzoea ligi kuu. Amechukua tuzo mara 4 mfululizo. Tutegemee kuyaona haya kwenye CRDB.
Yaani ndugu wangu ukimtajaga Clatous Chota Chama na kuaga na furaha na amani. Sisi tunaendelea tulipoishia, na leo hii ndio utaona sasa balaa lake yule mtu. Leo hii ndio utaona. Leo hii lazima, yani chukua neno. Siku ya Zanzibar nilikutabiria Saleh Mwalimu anaingia nyavuni. Leo hii Clatous Chota Chama anaingia wavuni.
Anaingia?
Anaingia wavuni. Hiyo nimekupa ya bure kabisa, naenda kama mtabii tambi tambi kaka. Mimi nataka nikutane na yule mtu Fudenge yule, namtaka.
Azam anaongoza huko.
Azam?
Azam anaongoza kwa hata kukutana na yule.
Amwacha akutane naye. Wewe si mtu na shoga yake. Wakishamalizana mimi namtaka yule aniachie mzee wa kiwanja cha AI.
Sasa safari hii ukikutana, watu wengi wa Young Africans wanaona kama Simba Sport Club watakaa. Wewe unaamini hilo kwamba Simba Sport Club atakaa kweli?
Sijakaa, tuwatoe taratibu. Sijakaa kwenye ligi mara mbili, sijakaa hii. Maana tumetoka draw. Alafu muungano nimemfunga. Kwa nini CRDB nisimfunge? Mimi ni nani ndugu yangu?
Na hilo ni lazima, kama Zanzibar ndio mmoja lazima aondoke na anacheka, mwingine anaondoka na
Yaani hii tutacheza dakika 150, lazima mtu ataondoka na ushindi, ataondoka na kombe. Lazima niondoke na kombe. Hataki nitaondoka nalo, asitaki nitaondoka. Naona mbali, yani maono sio ya leo, ni maono ya mbali kaka. Leo hii ninavyomshona huyu, naenda kukutana na Costi, mzee wa Tanga, na malizana naye, wale wamalizane, afu ndo tukutane sisi. Hapo ndo kukutana dabi mara 4. Hii ndo dabi mara 4.
Historia nyingine.
Hii ni historia nyingine inaandikwa, na historia hii ambayo inachukua tena kombe mbele yake kwa mara nyingine tena. Simba hao kaka.
Sasa wewe unafikiri mkichukua mbele yake kwa mara nyingi, kwa mara ya pili tena, kutakuwa na naniliu hapo, watakuwa na umoja kweli kwa mfano?
Wale sio wataka tu wapigane. Yaani wale watakao wasemane, wao washaanza kusemana, wachezaji wengine wanaanza yaani wewe mchezaji unaolipwa mamilioni, unasemwa na mtu ambaye analipa 2000, unakimbia kuja kucheza mpira. Wewe mchezaji wa kudownload wewe.
Mchezaji gani tena?
Mchezaji wa kina watu Fudenge kule. Nasikia eti jua timu zingine bwana hizi. Yaani wakave nini? Si timu mtaani ile. Yaani wanasema na mtu analipa 2000, unakuja kabisa, oh, waambieni mashabiki zetu wasituseme. Wewe unataka usiseme wewe nani? Wewe acha useme, sio unataka wasemane.
Yaani timu nzima vurugukane. Yaani sisi shida yetu wale wanavurugana vurugane. Ndio la yetu.
Leo bosi alikuwa na kikao leo bosi.
Ah, of course. Sasa ukimwona bosi tu anza nakupa za ndani. Utapomuona boss, hakuna kinachoharibika. Hicho cha bure nakupa kaka. Sisi tunataka ligi, tunataka hii CRDB. Sisi hao. Mwaka huu nishakwamba mwaka wa makombe, nimeanza Zanzibar, nabeba hili, nabeba na ligi. Utaki, yani utaki utataka na utaki utataka tu. Ndio sisi hao.
Unyama sana.